Kama kweli wewe ni mtu ambaye huwa unasugua akili na Timothy katika analysis, ninakuomba unisaidie kujibu hili swali. Kwa nini Karobo ndiye aliyedhurika na Dongoso ingawa baba Karobo ni mzima wa afya kabisa? Yaani sababu ya Karobo kuweza kukumbwa na hayo majanga, ingawa baba Karobo alihusishwa lakini hajaweza kuonesha madhara fulani. Kwa nini? Hiyo ukirifaa kwenye akili na kwa drop comment yako nitafahamu kama una kumbukumbu za kutosha. Sasa ipo hivi, uwezekano wa Sonia kuweza kumroga baba Karobo hawezi, na hakuna chochote ambacho baba Karobo kinaweza kumpata. Kwa nini? Nitakwambia hapo mbele, lakini nipo na kitu fulani hivi cha ziada. Mdoli ameanzisha vita mbichi na Sonia na ameweza kugundua kwamba Sonia alitumia ndumba zake kuweza kuidhoofisha familia, lakini ameishia kwa Karobo tu. Sasa kama Sonia, kama Mdoli anayefahamu hayo, kwa nini hajahitaji kuyazuia na ameomba usaidizi wa Kichupa? Ingawa Kichupa uwezo wa kupaa nao ama kuyeyuka, lakini kuzitumia nguvu zake ni mgumu sana. Sasa hebu unaomba kwa pamoja, kama umefurahi kuona Mdoli ameweza kumshushua Sonia na kumuonesha kwamba yeye ni mwamba Lusaka, hakuna atakayemweza, baada ya kulipunch kofi ambalo alihitaji kupigwa, naombeni tumpongeze. Drop makopakopa halafu andika hongera Mdoli, hakikisha unapambana na usimuache baba Karobo. Ila usisahau kunijibu swali ambalo nimekuuliza hapo mwanzo, kwa sababu huko mbele nitakujuza baadhi ya kodi muhimu ambazo unapaswa kuzirifaa kwenye akili. Ikiwa hiyo ni concept ya kwanza, kuna concept ya pili na ni very important na unapaswa kuizingatia kwa sababu inaweza ikakuibulia baadhi ya vitu vya msingi sana. Kuna kipindi Nasra, kama nakumbuka, alikuwa akiomba fedha. Yes, Fashion amemkumbusha ni kweli fedha zile amezitumia katika kumhonga polisi aweze kumtoa Lufa, na wakati huo Fashion kwa dalili alizoonyesha ni kama vile anataka kumkataa Nasra hivi, lakini ni kama anampenda. Halafu kuna Kizibo anamtafuta Lufa. Sasa swali ni kwamba ni nani atakayeingia ndani ya moyo wa Lufa kati ya Kizibo au Nasra? Huoni kama kuna vita ya kimapenzi na kuja hapa mbele? Lakini kwa nini Kichupa au Kisoda amesema Kizibo atatangatanga vya kutosha? What happened? Tamu hiyo. Safi. Na kwa namna ambavyo katika concept ya tatu niunganishe hapa, Kichupa amekuwa ni mtu wa kuyeyuka yeyu. Sasa nafikiri uwezo wa kuyeyuka alionao unaweza kumtisha Sonia, halafu akaacha vimbwanga vyake akamrejesha Karobo sehemu husika. Lakini Omari yuko wapi? Kwa sababu Kichupa akiingia kwenye hili varangati kutoboa ni ngumu. Anaweza Sonia akafanya ndumba kweli, na kwa sababu Kichupa au Kisoda bado hana nguvu zake, kikamkuta kimbora tukampoteza. Lakini Omari yuko wapi na anakuja katika situation gani? Kwa sababu huyo ndiye ambaye tunamtegemea, mtu ambaye anaweza kumsaidia Karobo katika hali aliyonayo, kuto kuweza kumshawishi asiende kwa baba yake. Kuna uhondo fulani hivi ambao unanoga. Anyway, nitakujuza hapo mbele, just relax. Nisamee jamani, kuna mvua thus nachelewesha analysis ili kuwapatia kitu kilichokuwa bora. Nimerekodi mara tatu, lakini nimeona hii ni best zaidi. So karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikonoe zaidi ili tuweze kuifocus next episode what will happen. Tukianza na concept ya kwanza, vita kati ya Mdoli na Sonia bado ni ngumu kwa upande wa Sonia kuweza kushinda, kwa sababu Mdoli ameshazingirwa na nguvu ambazo hakuna mganga yeyote wala kigagula ambaye anaweza akamfikia. Lakini kwa nini Baba Karobo anaonekana kuwa salama ama imara pasipo madhara ya Dongoso? Nimekuomba unijibu mwanzo, yawezekana umekosa jibu. Issue ipo hivi.
Baba Karobo analindwa na mzimu. Kama unakumbuka kipindi cha mwanzo, kuna mzimu ulishawahi kumtokea ukamsaidia kipindi Sonia anampelekea, sijui ilikuwa ni Sonia kama sikosei, sijui ilikuwa ni nani, kuna kitu alikuwa anapelekewa na Sonia, halafu ghafla binivu kile kitu kikaweza kuyeyuka, kama sikosei ni huko nyuma kidogo. Kwa hiyo kuna mzimu ambao unamsaidia Baba Karobo, lakini nikarefer back nikasema yawezekana nguvu alizonazo Mdoli ndizo ambazo zinamsaidia Baba Karobo kuwa salama. Hii nayo ni possible. Yes. Na kipindi yupo, amini, kipindi Baba Karobo anastuka hapa chumbani alitaja jina la Sonia. Sasa ni kutoka ndotoni, lakini kwa nini Mdoli hajalizungumzia hili? Maana yake inawezekana ni kweli Baba Karobo analindwa, lakini kuna namna inakuja hapo mbele mambo yanaweza kuwa ni mazito zaidi. Sasa kama Baba Karobo analindwa na mzimu, lakini pia labda kuna nguvu ambazo Mdoli zinamsaidia Baba Karobo kumlinda kwa sababu ni mume wake, unadhani Sonia ataweza kutimiza adhma alionayo? Hii ni ngumu sana. Labda Karobo aje na intention ya kwamba simtaki Mdoli, sio mama mzuri, akamkataa na mtaka Baba Karobo, yani ionekane udhaifu alionao Baba Karobo kwa mtoto ndio utakaomfanya aende kwa nani? Kwa Sonia. Hii inaweza kuwa ni possible, lakini kama ikatokea Baba Karobo akamlaumu Sonia, amini akamlaumu Mdoli, au Mdoli akamlaumu Baba Karobo, si sawa, kwa sababu wote kwa pamoja wamekubaliana mtoto aende, si ndio? Lakini Baba Karobo alimwambia huu kama ni mtego. Mdoli akakaza. Sasa it is a second round, Mdoli anaweza kwenda kuharibu kama jinsi ambavyo aliharibu mwanzo. Aliambiwa usimwamini Kizibo, akamwamini akamdunga tukio. Sasa this time sijui nyie mashabiki mnasemaje? Tukija kwenye concept kuhusu upande wa fashion, kwa namna ambavyo imemtouch na kumuuma, dalili za kusema ondoka na ubebe kilichokuwa cha kwako bado ni kubwa. Yes, ana uwezo wa kumfukuza Nasra hapo nyumbani, lakini bado anaonekana kumpenda. Sijajua, of course amewekeza vitu vingi mpaka ndoa imefungwa. Hii inamulika kitu kimoja kibaya sana. Mwanamke ana uwezo wa kukuchoma na kisu cha moto kwenye maybe mguu au mgongoni, halafu akaanza kukupatia pole na mapenzi ya dhati sana. Yani unajua mwanamke ni kiumbe fulani ambacho inabidi kuwa nacho kwa akili sana. Yes. Kumbuka huyu huyu Nasra ndiye aliyemkataa Lufa, lakini leo amemtoa gerezani na ndiye aliyemfunga na ndiye aliyepiga simu polisi. Sijui kama mnaona situation. Kwa hiyo inabidi tuishi na nyewe kwa akili, hakuna namna. Au mnasemaje? Mseme mkanipiga mawe, mimi sipo hapa, naongea ukweli na ni mambo ambayo kwenye jamii yapo. Msije mkanipiga jamani. So uwezekano wa Fashion kumwambia Nasra nenda kwenu hivyo unawezekana, labda Nasra ataomba msamaha, hatamalizana, lakini bado mapenzi ya Nasra ya kutoa fedha ambayo mume wake alikuwa akimpatia kanunue mahitaji ya pendeza, ameenda kumtoa mwanaume. Kama ni mimi binafsi, niongee tu kweli, huyo mwanamke ni kumpatia talaka tatu aende kwao, kwa sababu anampenda mwanaume mwingine. Haya, akiniletea ukimwi, akiniletea gono mdundiko, kisonono, UTI sugu, we nianze kutembea kama na mandeletele. Sitaki kabisa. So hatujui uamuzi wa Fashion atakaochukua utakuwa katika namna gani, lakini moyo wake unampenda Nasra, sidhani kama ataweza kumsamehe. Sasa ninachojiuliza, Nasra anampenda Lufa, Kizibo anamtaka Lufa. Hasa wakikutana ni nani atakayempenda mwenzake? Na Fashion anaweza akafanya mchakato kutaka kurudi kwa Kizibo kwa sababu huku yameshamshinda. Wapi ni kutamu? Lakini kudokeza kitu ambacho hukijui, kuna uwezekano mkubwa Fashion pamoja na Karo wakawa wapenzi, yani mume na mke. Take it into your mind, itakuja kukusaidia if possible hapo mbele. So acha tuangalie ni wapi panapovuja, kwa sababu Kichupa ameshamwambia Kizibo huwezi kutoboa popote na utaishi kwa tabu kitangatanga. Kwa hiyo even Fashion sidhani kama atarudi kwa Kizibo na wakaweza kuelewana. Na fikiri katika hizi concept ambazo nimeanalyze umepata kitu cha msingi na cha muhimu sana, na ninatamani uweze kunijuza pale mwanzo kuhusu swali kabla sijakupatia vitu vya msingi na vya kuzingatia. Tumeona namna ambavyo Mdoli anajaribu kumdefend mume wake na kumruhusu Karobo akae na mama ili kuitafuta amani, Lakini kinaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha ugomvi hapo nyumbani, basi itokee maelewano ya namna yoyote ile. Mwisho wa siku kila mmoja akawa anasema it is the second time mdoli unakosea, mdoli unakosea. So unajua eh? Yes, lakini msiwaze, Sonia hamuwezi mdoli na baba Karobo hawezi kuondoka hapo nyumbani. Piga moyo konde, amini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Ila kwa wanawake tunapaswa kujifunza, as Bible inasema, ishi kwa akili na mwanamke. Yaani mwanamke ishi naye kwa akili. Ni kweli bana. Nyie watu mliokula tunda kwa kudanganywa na nyoka wakali ambao sisi tungekimbia ni watu hatari sana. Lakini tujifunze kwa sababu haya maisha yapo na kila siku yanaweza kutokea. Finally, mimi sina mengi sana ya kuweza kuzungumza kwa leo, tuishie hapa. Lakini kitu ambacho Fashion amefanyiwa huwa kinauma. Yaani hiki kitu nakigusia mara mbili kwa sababu kuna watu naona wanaumia. Maamuzi kama haya, kuna watu wanajiua, wanakunywa sumu au naongea uongo jamani? Sema kama naongea uongo. Huu ni ukweli jamani, wala hakuna uongo ambao unaozungumza. So mimi sina mengi sana ya kuzungumza, nikutakie wasaa mwema ambapo tutakutana next time kwenye analysis ambayo itajaa mambo mazuri zaidi. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.